Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa kama qala Allahu ta'ala fi mahkam tanzil, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, uhayyikum bi ajmala tahiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kutoa tafsiri ambayo ya Qur'ani ambayo ameisoma binti yangu kwa fasaha nzuri, kwa maneno ambayo yanayozungumzia kuhusu hija. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, nakumbuka tulipomkalisha Ibrahim mahala penye ile nyumba tukufu, na tukamwambia aisafishe, nyumba yangu kwa ajili ya waizungurukayo na wanaokaa hapo kufanya ibada na wanaorukuu na kusujudu, yani wanaoswali. Na tukamwambia Nabii Ibrahim, utangaze kwa watu habari za hija, wakatuijia wengine kwa miguu na wengine na wanyama waliokonda kwa mwendo mrefu, yani kwa safari ndefu ile wanyama walikuwa wanafika pale hija aliyakuwa wamedhoofika. Si kwa lolote walikwenda Maka ili washuhudie manufaa yao na ili wakifirishe kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku zinazojulikana fadhila zake juu ya yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu. Nao ni wanyama wenye miguu minne, na kuleni, Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba kuleni hao, wachinjeni hao wanyama, kisha muwalishe mle nyinyi na muwalishe masikini na mafakiri. Baada ya kuchinja, kisha wajisafishe taka zao, Na watimize nadhiri zao, yani kwa wale ambao waliweka nadhiri zao za kuchinja wazitimize nadhiri zao, na waizunguke nyumba ya kale, nyumba kongwe. Kwa kipindi hicho iliitwa nyumba kongwe na Waarabu, lakini baadaye ikaitwa Al-Kaaba. Kwani kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakiitukuza Al-Kaaba, na kwa ilivyokuwa ni jumba la zamani waliita Baitu al-Atiq, yaani nyumba ya kale. Wakati huo ilikuwa sio chini ya miaka 6,000 tangu kujengwa na Nabii Ibrahim na Nabii Ismail alayhi salam. Kwa hiyo hizi ndizo tafsiri ambazo alizosoma hapa binti yangu, na mimi nimefikisha kadiri Mwenyezi Mungu alivyoniwezesha. Inshallah tutaendelea kuchambuliwa zaidi katika hizi aya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu, jazakallahu, Allah akulipe kila la kheri.